13.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
good evening.
Mpendwa, nakukaribisha tena. Unajua sana mimi nakupenda. Aya, basi ningependa tujifunze leo kuhusu jinsi ya kumkaripia mtoto anapokuwa amefanya kosa. Najua kabisa utafurahia fundisho hili. Basi tuombe kwanza. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kutufanikisha kukutana hapa. Tunaomba uwepo wako katika somo hili kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina. Mpendwa, kulea watoto ni kazi ngumu sana. Wakikuachia watoto kama ni muda fulani, hata wakikuachia watoto katika dakika moja, utakuta kabisa kwamba itakuwa vigumu. Kwa hivi inakuomba kwanza, kama uko karibu na watoto, ukuwe kwanza na hekima. Kitu cha pili, unatakiwa kuwa mjasiri. Alafu la kufuata, unafaa kuwa mkaripiaji. Hiyo itakusaidia kuchunga watoto. Halafu watoto mara nyingi wanafanya makosa. Watoto wako na vituko vingi kabisa. Utashangaa kwamba mtoto anaweza kuja amedandia dandia wageni akaanza kuomba pesa. Utakuta watoto wanachezea sebuleni ukakosa ni vipi. Kuna ushauri katika Biblia. Tusome kitabu cha Methali sura yake ni ya 23 fungu la 13. Methali sura yake ni ya 23 fungu la 13 imeandikwa, usimnyime mtoto mapigo, maana ukimpiga na fimbo hata kufa. Ndilo neno la Mungu. Kiswahili kingine naweza kusema hivi, usimnyime mtoto karipio, maana ukimpiga na fimbo hata kufa. Au tuende tena hivi, sema usimnyime mtoto nidhamu, maana ukimpiga na fimbo hata kufa. Mtoto anapofanya kosa anafaa kukaripiwa papo hapo, anafaa kupewa nidhamu. Hivi kwako mzazi au wewe unayekuwa karibu na watoto, sijui ni watoto wa rafiki yako, watoto wa jirani, ndugu zako, nani, ila ni watoto, usikose kuwakaripia. Wape nidhamu wanapofanya kosa, ndipo watatambua kwamba wamefanya kosa. Lakini nasikitika kwamba kuna mtoto unaweza kumuita njoo hapa, akisha kataa na kuringia, unaanza kusmile ukakichukulia kama kitu cha kawaida. Hapo utakuwa haujatumika juu ya psychology ya mtoto wenu au ya mtoto wako, kwa sababu pale inaonyesha kwamba kuna kiburi. Inaomba mkaripie, inaomba mpe nidhamu, mwambie kwa sababu ya kile ulichofanya hautakula chakula, kwa sababu ya kile ulichofanya leo hutafanya hivi, kwa sababu hukuenda shule nikwambie hautafanywa hiki na hiki na hiki. Hiyo ni nidhamu, itamsaidia mtoto kutambua kosa yake aliyoifanya. Halafu Biblia inaongeza inasema, hata ukimpiga na fimbo hata kufa. Kiboko kwa watoto watukutu, mchape hata kufa. Nasikia huruma kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wanasikia huruma wa kugusa watoto wao, wanasikia huruma, wanajisikia vibaya kuwachapa watoto wao. Hivi hii inawaleta katika shida, imewaingiza katika shida. Imagine mtoto anadandia wageni, anaanza kuwaomba pesa. Imagine mtoto sebleni anapita pita, anapita pita sebleni, utakuta mtoto umetenga meza, umemaliza kabisa yote, ukaambia wageni wakule, lakini mtoto anakuja anafanya mambo ya ajabu ajabu. Hiyo ni kwa sababu labda haujampa nidhamu, ni kwa sababu haujamkaripia. Hivi Biblia inasema, Mungu anasema usimnyime mtoto mapigo, mpige na fimbo. Mpige mtoto na fimbo. Ikiwa utashindwa hivyo, dunia itamuonya. Katika Biblia kuna mzee Eli ambaye alikuwa kabisa na watoto wawili, Ofni na Fineasi. Hawa nao kabisa walikuwa watoto watukutu. Baba yao alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa anawaona wanafanya makosa, anacheka he. Anasema msikuwa nafanya hivyo, unajua hilo ni kitu hicho ni kitu kibaya mnakifanya. Tumia ujasiri, Waonyeshe kwamba kabisa wewe ni baba uko na uwezo. Waonyeshe kwamba wewe ni ndugu yao uko na uwezo. Wakaripie kwa sauti, sio kusema unaanza kubembeleza kosa ukapakaa dhambi mafuta, unapakaa makosa mafuta. Hiyo ni kitu kibaya. Unaharibu watoto wako, unaharibu watoto wa rafiki yako, unaharibu watoto wa jirani yako. Mtoto wa jirani akifanya kosa, mchape fimbo. Mtoto wa rafiki yako akifanya kosa, mpige, mpe karipio, mkaripie kwa sauti, kwa jazba, naye atasikia. Ila mzazi, ila kaka, dada, wewe msikilizaji, wewe ni jirani ya mtoto fulani, acha nikwambie, kumpiga mtoto sio kwamba umpige. Kuna wazazi unakuta nasema leo nakutandika, hey, nitakuponda na kupiga fimbo za nyoka aliye kichapo cha umbwa mwizi. Hiyo sio vizuri. Inafaa tunapokaripia tuangalie pia kiasi. Mtoto utampiga kichapo cha umbwa mwizi, kwani amekuwa imo bwana? Aha, hivi karipio pia nayo inakuwa na kiwango. Ila nikwambie kweli kwamba unafaa kumkaripia mtoto kwa miaka ya utoto, ili asikuje kufanya mabaya, asikuje kukomaa vibaya. Nikwambie mpendwa, huwezi kumpiga mtoto wako atakapokuwa ameeneza miaka 20 alafu kafikiri kwamba ndipo utaweza kumkosoa. Kosa linakosolewa akiwa mdogo katika miaka hiyo ya uchanga, ndipo unaweza kumkosoa. Basi Mungu akubariki. Usikose kusubscribe kwenye channel ya kwetu, andika The SDA Youth Preachers. Hebu acha nikuombee ninapoondoka. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa njia ya mtandao unazidi kutenda kazi. Sasa wana wako wamesikia kwamba wanafaa kuwakaripia watoto wao. Endelea kutujenga sote, endelea kukomalisha neno hili katika mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
13. Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.